Pendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ni muda mwingine tena tumepata neema ya kuja mbele zake Mungu. Tumepata nafasi ya kuja mbele zake, tumrudishie Mungu shukrani. Hakika utukufu, heshima, nguvu, mamlaka ni vyake milele. Anastahili kuabudiwa, anastahili kupokea sifa, utukufu, heshima ni vyake. Tuzidi Mungu kuomba aturehemu, tuzidi kuomba akatuondolee makosa yetu na atusafishe tuwe weupe kama theluji, tusafishe na kuwa weupe kama sufu. Baba, tunaomba Mfalme ukaturehemu na kutusamehe makosa yetu, tuweze Mungu kuwa weupe kama theluji. Tunakuomba Mungu ukafute hatia zetu mbele yako. Basi ndugu zangu katika Kristo, ni wakati mwingine tena Bwana wetu Yesu Kristo ametupa muda wa kuja mbele zake na kutafakari neno lake takatifu ambalo ndilo taa, ndilo uzima katika maisha yetu. Kipengele cha leo tutajifunza kuhusu zinaa. Nyakati zetu tunazoishi ni nyakati ambazo hofu ya Mwenyezi Mungu katika mioyo yetu imepoa, hata katika watoto, katika watu wazima, hata wazee. Basi ni nyakati mbaya na ni nyakati ambazo dhambi ya uzinzi au zinaa imekuwa ikionekana kama ni dhambi ya kawaida. Neno la Mungu linasema kwamba dhambi nyingine zote mwanadamu hutenda au tunatenda nje ya mwili wetu, lakini dhambi ya uzinzi au zinaa tunatenda dhidi ya miili yetu wenyewe. Na Mungu akasema akaenda mbele zaidi akasema ya kuwa tukimbie zinaa, kwamba tusikae katika mazingira ambayo yanatufanya tutende zinaa, yawe ni mazingira ya kificho, yawe ni mazingira ambayo yenye giza, yawe ni mazingira ambayo yatusababishia kudondoka katika dhambi hiyo. Na zinaa ukiangalia kwa tafsiri ya kawaida, zinaa ni kitendo cha mwanamume kuingiza utupu wake katika utupu wa mwanamke asiye mke wake. Na kitendo hichi siku zote na mara nyingi huwa kinafanyika katika vificho. Ndio maana neno la Mungu linasema ya kuwa tukimbie zinaa, tusikae katika mazingira ambayo ni ya vificho, mazingira ambayo yatufanya tuweze kudondoka dhambini. Vile vile katika Biblia Takatifu, zinaa pia imetafsiriwa au imeonyeshwa kama tamaa mbaya, uasherati, ukahaba, uzinzi na machukizo mbele za Mungu. Basi tukiwa na ufahamu huo, tukiwa na mwanga huo, tumuombe Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, aweze kutujalia nguvu ya kuweza kuikimbia zinaa sawasawa na neno lake takatifu linavyosema kuwa tuikimbie, sio tu kuiepuka, tuikimbie. Basi tumwombe Mungu atuwezeshe tuweze Mungu kuikimbia zinaa ili tusiweze kutenda dhambi dhidi ya Mungu na dhidi ya miili yetu wenyewe. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunakuja mbele zako Mfalme, tukikushukuru kwa neno lako takatifu ambalo ndilo taa katika maisha yetu, ndio mwanga, ndio kweli na uzima. Tunakuomba Yesu ukatuongoze, tunakuomba Mfalme utujalie nguvu ya kuweza kushinda majaribu, kushinda vishawishi, hasa pale miili yetu inapokuwa na hisia za matamanio, inapokuwa na hisia za kufanya uzinzi. Tunakuomba neno lako takatifu ambalo neno lako hili Mungu ulitumia kumshinda shetani pale ulipojaribiwa kule jangwani. Tunakuomba neno lako takatifu, Roho Mtakatifu akatuongoze na kutukumbusha kila mara na daima na kila wakati tunapokutana na kishawishi cha kuingia katika uzinzi. Mwokozi,